Tunaona hata watoto wetu sasa, hakuna ile mtoto ataweza hata kufanya kazi kwa hii Kenya. Tunaona kabisa vile wameharibu, wameharibu kabisa. Hata juzi wakati watu walikuwa bunge na watu walikuwa lawyers, tunaona wasichana watu wameketi kiti na kuwa president ya lawyer, na tukasikia uchungu sana. Na watoto wetu wa hapa Ilchamus hawezi kupika mahali, kupika tu mahali inaangushwa. Watoto unakuta kwa darasa ni hao wako na mimba. Sasa tunaomba kabisa, hata saa hii tunataka uchunguzi sana. Tunataka huyo akuwe ya kwanza kuchukuliwa kabisa hatua. Tunaona hata saa hii wazazi ya huyo kijana na watu ya kwao wanakuja kutuomba kusema, wanaambia mtusaidie turudishe hiyo kesi. Na mimi naomba kabisa, sijui kama watarudisha hiyo kesi au wataendelea.
Wakati huyu tena alipata mimba, tukamuuliza, akasema tena ni Losoite. Ndiposa hivyo ndivyo tukaamuka kama wa mama wazazi wa, yani wa mama, tukaamuka tukaenda kumustaki jamaa ili awachanane na watoto, kwa sababu yeye ako na watoto wa shule, ako na watoto wake yenye anafurahia wanashika mifuko yao ya shule kwenda shule, lakini yeye amezidi kuwa nini mharibifu ya watoto wengine, ya watu wengine. Ndio tukasikia uchungu sana, tukasema wacha hii maneno tupeleke huko juu, ili kama kuna kitu usaidizi yoyote yenye itasaidiwa hii mtoto isaidiwe, ili hata huyu mtu ajue hata yeye anafanya makosa. Hii watoto ni wa boma moja. Sasa tukasikia uchungu sana, tukaona wacha heri sisi tuwe mfano ama tubebe hii msalaba ya hii location ya Ilng'arua ama kijiji ya Ilng'arua, kwa ajili tumekuwa na hii nyumba kumi. Miaka ya watoto labda huyu mkubwa ni kama 13 14. Alafu huyu kwa huyu mwenye mimi nimeshuhudia maneno yake kabisa, niko na birth certificate yake 11 years old. Na wakati tulipeleka hospitali, tukapeleka kwanza, tukaambiwa na daktari akojoe, tukapeleka mkojo. Haya, tukarudi hapo, tukaingiza kwa nyumba ya scanning, akaskaniwa, ako na mimba ya mwezi 5. Haya, alafu ya pili tukaenda kuandikisha hiyo maneno ingine ya P3. Ndio tukakuja, ndio sahi tukakuja. Jamaa kutoka siku hiyo akasikia tumeenda kumstaki, akapotea kutoka siku hiyo tarehe 28 mpaka wa leo. Imefanya sisi wamama tuamuke, ili sisi wazazi tunasema ili mtoto kwa mtoto, lakini baba ya watoto wengine na mtoto, hiyo ndio uchungu wetu tuliiona, kwa sababu inasemekana ni yeye na hakuna mtu mwingine hii mtoto alitaja, na ndio sababu tuliamuka juu yeye anafurahia watoto yake wakati ya shule, watoto yake narudi nyumbani kwao na mabaki kwa mgongo, lakini huyu amenyanyasa hii boma kwa sababu yeye ndio anaajiri hii wasasi ya hii mtoto, ya hii watoto. Ule wa kwanza alisemekana ni yeye, watoto yake wanatoka kwa shule na ni msasi, akakuja kuharibu tena mtoto wa class 6. Mtoto wa class 6 na yeye ako na watoto ya secondary. Labda hii mtoto inatoshana na mtoto wake namba 3. Msasi wa watoto 6. Kama mama angelikuwa na mimba sahi angebeba mimba ya mtoto wa 7. Ndio sababu tulisikia uchungu sana ya kwamba msasi anakuja kuharibu mtoto mdogo kiasi hiyo. Heri kama mtoto kwa mtoto wa class 8 hata na class 6 afadhali tungeongea kepoka ya nyumbani, lakini msasi kwa mtoto, hiyo ndio ilitufanya tukasirike, tuamuke.
Sasa hii ya pili niliposikia nikasikia uchungu sana, kwa sababu ni ya ndugu yangu na hii mzee yuko chini zaidi. Yuko chini kabisa zaidi, ni masikini, hata nataka muende muone kwake. Sasa mwenye tajiri ananyanyasa wale wasikini, na sasa ameajiri hiyo mzee kuchungia ya shamba. Sasa ile kuchungia shamba, kumbe kunyanyasa sasa hiyo mzee kwa watoto wote. Kwa hivyo nimesikia uchungu kwa sababu sasa wacha tu niseme, na nitasema kwa sababu ni ile kitu amefanya. Hii mtu anabeba mafuta ndani ya mahindi ndio apake mtoto, ndio atoboe mtoto mpaka damu anatoka. Sasa hiyo ni kinyama kabisa. Kwa hivyo naye yuko na watoto wakubwa wale kabisa ameenda secondary na ananyanyasa watu wengine.
Kama sasa anasemekana mtoto ndio utakuja saidia hii familia, hii ndio atasaidika saa ngapi kama tajiri ndio ananyanyasa huyu? Yeye atajengiwa manyumba ya mawe na ule bado atakaa ile nyumba ya nyasi yenye inaanguka. Kwa hivyo sasa yeye ni chairman ya nyumba kumi na yuko fiti kwa Full Gospel chairman, ako tena kitu kwa shule kwa Elng'arua Primary vice chairman, ako tena kwa irrigation scheme block leader, ako tena kwa maji, chairman ya maji. Sasa huyu mtu anaheshimika kweli kwa hapa, lakini anaheshimika kumaliza watoto mpaka hata wapigana wetu wadogo wadogo wale wanasoma hawezi pata hata watoto tena ya kuoa, kwa sababu hii mzee ya watoto sita ameharibu. Kwa hivyo sasa serikali aingilie kati hapa Elng'arua, kwa sababu hii Elng'arua amekuwa mbaya. Kama sasa ni wazee ndio wanaanza kutoa watoto wadogo wadogo miaka 12, miaka 10. Kwa sababu hiyo mtoto hata size certificate hiyo mtoto, birth certificate ya shule anaandikwa miaka 10. Saa hii itatolewa hapa muone miaka 10. Kwa hivyo tunataka sasa hii mtu achukuliwe hatua, kwa sababu ameshaenda mafichoni na ataenda mafichoni, siku ile atarudi atakuja maliza tena wengine. Sasa tunakuwa tunasalia hii mtu watoto wamalize mpaka atamaliza yake. Atarudia hata hiyo yake atamaliza. Hakuna mama tuseme kwa Kenya mzima au kwa dunia anakubali mzee yake afanye jambo kama hiyo. Hakuna. Na hakuna mama ambaye anasikia mzee yake ako na bibi nyingine na ananyamaza. Mbona huyu ananyamaza? Ananyamaza kwa sababu ni utajiri. Lakini kama ni utajiri, hatamaliza watoto wetu na utajiri. Kama hiyo utajiri ambayo anawashawasha, heri aite wajane na wasaidie relief na aite wajane asalie watoto, kwa sababu ana wazee. Wacha nimalize, ana wazee. Kwa hivyo sasa mimi nataka tu hata siku ile serikali anashika, ili tu afungue hiyo akaunti yake asaidie wajane.
Kwa sababu nilishangaa mtu ambayo tuko na yeye tunaona ni mtu mzuri, sijui ni kitu gani ameingilia damu ambayo amepata ambayo ya kinyama. Wakati tulisikia jambo kama hilo, tukiwa kama wazee wa nyumba kumi na ni kiongozi wetu, sisi imetuaibisha kama nyumba kumi ya eneo hili, kwa sababu tunafikiri ni kiongozi ambaye kumbe ni mnyama. Kwa hivyo wakati tulipata wamama kupata kwamba hiyo mambo yalitendeka, wakati tunaulizana area tukaona kweli mambo yametendeka, na tangu wakati hiyo hatujawahi kumuona tena area hii. Kwa hivyo tayari alifanya jambo ambayo sio mazuri, na tukiwa area hii, tukiwa kama wazee wa nyumba kumi, hatupembelezi watu kama aina yao, tabia kama hiyo. Hatuwezi kupembeleza watu kama hiyo, anaharibu watoto ya wenyewe. Hivyo ndio tunashirikiana na wamama tukiwa kama nyumba kumi, tunashirikiana na location hii ambayo kama kuna jambo ambayo sio mazuri eneo hili, sisi kama nyumba kumi hatuna budi, kama mtu ametenda jambo mbaya, yeye ajibike, afanye ababe msalaba wake, ajue kweli mkono ya sheria iko, ili wengine asijaribu kuharibu watoto wa Elng'arua tena. Hatuwezi kupembeleza na hatuwezi kupembeleza.